Nani? Sasa yule mama fulani anasemaje tuone? Eh? Usinitishe wewe, hujanileta mjini. Ah, usinitishe wewe, hujanileta duniani. Haleluya. Halo. Unajua kuna vitu ambavyo lazima uvitambue, lazima uvifahamu. Zinaitwa nyakati za kiroho au alama za kiroho. Alama za kiroho. Huu mwezi wa 8 ni mwezi ambao mashetani huwa ananyang'anya watu vitu. Na sisi kwa sababu tunajua nini maana ya arashiesha, yaani ni kupiga na kufukarisha. Rudisha amani yetu, rudisha afya zetu, rudisha uzima wetu, rudisha utajiri wetu. Kwa sababu ni mwezi wa vurugu, tunatuma moto kuanzia sasa hivi. Tunafanya vurugu kwenye kambi zote, kwenye ngome zote, kuna falme zote za giza tunazishambulia kwa moto wa Mungu wa Eliya, moto usiozimika kwa jina la Yesu. Haleluya. Mpe jirani yako mkono umbariki. Mpe jirani yako mkono umbariki. Mpe mkono umbariki. Bariki hata kama ni katoto kabariki. Masomo mema kabariki. Kawe na afya njema kabariki. Kawe na amani kabariki. Kawe na furaha kabariki. Hadi hata kama ni katoto, wewe kabariki. Wewe kabariki tu. Mwambie mtoto ubarikiwe. Wewe ni mtoto mzuri mfano wa Musa. Tunakutunza chini ya mbawa za Yesu. Chini ya Yesu tunapata kimbilio. Chini ya dari lake anatuhifadhi roho zetu, nafsi zetu, miili yetu na mazingira yetu. Haleluya. Nani amefurahia 2025? Nani amefurahia 2025? Nani amefurahia 2025? Mateso umeacha. Umaskini umeuacha. Madeni umeacha. Wewe ni mpya. Wewe ni mpya. Wewe ni mpya. Wewe ni mpya. Wewe ni nani? Wewe ni mpya. Tazama kale yote yamepita, yamekuwa mapya. Bwana anasema atafanya jambo jipya. Hii siku ya leo Mungu anakwenda kufanya jambo jipya. Naam, amefanya kwenye maisha yako, amefanya kwa watoto wako, amefanya. Hey! Haleluya! Mimi nafurahi iliyopitiliza jamani. Kiukweli nafurahi iliyopitiliza. Tangu jana nimekuwa mbele za Mungu usiku kucha, tangu juzi usiku kucha jana kwa nikitafakari, lakini Mungu ni mwaminifu, amenipa nabii zote 12. Nabii zote ngapi? 12. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu wa Mungu. Zamani muonaji ndio alikuwa anaitwa nabii. Zamani nabii ndio alikuwa anaitwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimerudi zama za zamani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu ni mzee wa siku. Haleluya. Mimi ninaitwa mtu wa Mungu na wewe ni mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Watumishi wengi wamesema kwamba kuna manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini suluhisho, mnapotuambia kwamba kuna nabii wa uongo, basi tuambieni na nabii wa ukweli ili twende kwake. Kwa sababu nyie kuingia mwingi, kutoka mtoki, na walioko ndani mnataka muwatoe. Yaani mtu unamwambia usiende pale kuna nabii wa uongo. Usiende pale hao ni waongo. Basi muoneshe wa ukweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kweli Yesu alisema nyakati za mwisho watakuwepo Wakristo wa uongo, yaani Wakristo wa uongo na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, wa ukweli hawapo? Kwa sababu kuna walimu wa uongo, kuna wachungaji wa uongo, kuna washirika wa uongo. Ukisikia tupo pamoja, amina, kumbe amesema hamna. Halo. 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 Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Yaani maana kipimo unachompimia yule, unamuona hafai, unamuona hastahili, wewe hauna mbingu ya kuwapeleka watu. Hauna mbingu ya kuwapeleka watu. Kwa nini mimi sijataka niitwe nabii? Sio kana kwamba sina sifa zote za unabii. Kama unataka fuatilia nabii nilizotoa 2023. Fuatilia nabii nilizotoa 2022. Fuatilia nabii hizi ambazo nimetoa 2024 kwenda 2025. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoaga kabla afu Kitabu cha Yohana sura 14. Nikupe utangulizi kabla sijatoa nabii zote. Leo nitatoa nabii zote 12. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu sura 14 mstari wa 12 tusome. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Kipengele A. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii tunajua Yesu alifufua watu watatu. Haleluya.
Amina.
Hata tunajua Yesu alipokaa hapa duniani alifufua watu watatu tu. Halo.
Amen.
Alimfufua mtoto wa mjane kwenye lango la Naini.
Ndio.
Alifufua mtoto wa mzee Yairo na akamfufua Lazaro.
Ndio baba. Lazaro, sawa sawa.
Sasa kama Yesu alifufua watu watatu na anasema hivi, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo. Mimi natakiwa nifufue wangapi sasa?
Ndio. Zaidi.
Kwa sababu yeye alisema nitazifanya, hadi yeye atazifanya kazi kubwa kuliko hizo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akitokea mtumishi anafufua, amekuwa nabii wa uongo. Msiende huko, mnadanganywa. Usihukumu. Mwenye mbingu ni Mungu peke yake. Anayeleta wokovu ni Mungu peke yake. Anayeokoa watu ni Mungu peke yake. Wewe una mbingu ya kuwapeleka watu. Kile kipimo unachompimia yule nabii, yule mtumishi, yule mtu, hicho kipimo utapimiwa wewe, na roho za watu utadaiwa. Wote tunatembea kwenye uwanja wa Biblia. Biblia ni pori kubwa. Tukiingia ndani ya Biblia tunaweza kutafuta humo humo. Wengine wakikosa kujua ya imo wanakwambia Biblia imekosewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawakuta wanatafuta wanatafuta kwenye Biblia, akauliza, mnachunguza chunguza maandiko, mnadhani ndio kuna uzima humo? Neno la uisha, andiko la ua. Huyo ni Yesu alisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ani andiko linaweza likakuua.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ani kitu ninachokizungumza kwenye maisha yako, jitahidi sana kuwa mkamilifu mbele za Mungu na mbele za watu,
Amina. Amina baba. Amina baba.
kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, unaweza kumhukumu mtu kwamba yule ni mtumishi wa uongo. Hivi vidole vitatu vimekuangalia wewe, hapo hiki kimeangalia chini.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haina haja ya kushindana sisi watumishi kwa watumishi. Utaona leo mitume na manabii wanapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wanaopiga vita ni wachungaji. Unakuta ni mchungaji lakini hata mbinguni hajulikani. Lakini ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ni mchungaji hata mbingu hazimjui. Lakini Biblia inasemaje? Kanisa la Mungu litajengwa juu ya mitume na manabii.
Ndio.
Sio juu ya wachungaji. Kwa sababu umevaa kola, una sehemu ya kusemea, una watu wa kukusikiliza, ndio unaweza kusema chochote na kuwapotosha watu kwa mafundisho yako ya uongo au kwa neno lako au kwa hekima yako unayoitumia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kitu ninachowaambia ndugu zangu wa Kristo, kitu ninachoeleza, imani yako, imani yako. Usihukumu mtu yeyote.
Amina.
Usihukumu mtu yeyote.
Amina.
Kwa sababu ya kuumba mtu au kutengeneza mtu. Leo utasema yule bwana ni nabii wa uongo, yule bwana ni mtume wa uongo. Sawa, ni wa uongo, tuoneshe ukweli.
Hapo sasa.
Yaani mimi ni kweli wanaweza kuwa ni wa uongo, sikatai. Basi nionyeshe na ukweli. Mbona kila anayekuja mnamuua? Hata Yesu kipindi mnamuua, mlisema anawadanganya watu. Tena mkasema, mkaandaa mashahidi wa uongo, mkasema mtu huyu tumemsikia akisema lile hekalu lilijengwa na Musa litabomolewa na ndani ya siku tatu litajengwa. Halo.
Amen.
Yesu mwenyewe alimuua, Petro mwenyewe alimuua, Yakobo mwenyewe alimuua, Yohana mtume akamuua. Unadhani watumishi wa ukweli wanauliwaje? Heri ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini, maana thawabu yenu ni kubwa.
Amen.
Maana ndivyo walivyotenda manabii waliokuwa kabla yenu. Na Nabii Isaya alimkatakata kwa misumeno. Ni nabii ambaye amebeba Biblia vitabu 66. Leo utasema yule ni mwongo. Ninamkumbuka yule nabii wa pembe anaitwa Sedekia, alimpiga Mikaya kofi akasema roho ya Bwana itokaje kwangu akaja kwako. Kuna watu wao wafia dini wakawazuia Petro na Yohana wasitaje jina la Yesu, kwamba wanapotosha watu. Lakini ninakwambia leo, ninakuonya wewe ambaye mtumishi unanitazama, unanisikiliza, acha kuhukumu. Ukituonesha era fake, tuoneshe na original tuijue.
Hapo sasa.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani ukituonesha hiki ni fake, tuoneshe na original.
Ndio.
Kama original ukijui, wewe mwenyewe hujijui ni nani? Yaani kitu kinakuja wewe mwenyewe hujijui, chimbuko lako ulijui. Wewe ni mwanadamu sio mwanadamu. Wewe ni mtu sio mtoto, hujijui. Leo tukikuuliza watu wote dunia nzima wakaja kwako, unasema ya kuwaweka.
Hapo sasa.
Wewe una washirika watano, unashindana na mtu mwenye washirika bilioni 1. Dunia nzima inamwangalia. Acha Mungu amhukumu kwa sababu ndiye aliyempa kazi.
Hapo sasa.
Watu ni wa Mungu. Halo.
Amen.
Ni maneno magumu kidogo, lakini naomba unielewe.
Amina.
Mimi kukataa kuitwa nabii sio kana kwamba sistahili kuitwa nabii. Fuatilia tangu zama za zamani. Ni Eliya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na ana sifa zote. Sababu nabii ni yule anayesema neno na linatokea.
Amen.
Lakini ninaitwa mtu wa Mungu. Hivyo tu yatosha. Hivyo tu. Ukipenda unaniita kuhani, ukipenda unaniita mtu wa Mungu. Wewe mwenyewe. Ukipenda unaniita mchungaji, wewe mwenyewe.
Amina. Amina.
Nimesomea na kola nayo na vyeti nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sina uchungaji tu mitaani. Ndio maana nawaambiaga hao wachungaji hata wanaosema kwamba yule nabii wa uongo. Chunguzeni, serikali mbarikiwe. Chunguzeni sasa hivi makanisa. Chunguzeni. Unakuta tu mtu alikuwa anachungwa sehemu naye anakurupuka na mimi ni mchungaji. Tupe cheti.
Hapo sasa.
Oh, kwani Yesu alisoma wapi? Wewe. Yesu alisoma, ndio maana anaambia chunguzeni maandiko yenu. Alijuaje kama ameandikwa kama hajasoma?
Hapo sasa.
Kwamba Torati ya Musa inasemaje? Alijuaje kama Torati ya Musa inasema? Yesu alisoma. Shule ya awali alisomea Misri. Akaja akarudishwa Nazareti. Kakaa pale